Harmorapa, asante. Tuko na Chatumandota pia. Chatu, mambo vipi?
Poa bwana, ndio.
Eh, bana poa.
Fresh man.
Chatumandota anafahamika sana kama moja kati ya watu ambao yeye ana shughuli zake anafanya sana kwenye mitandao ya kijamii na mara nyingi Chatu, watu wamezoea kukuona Instagram, si ndio?
Yeah, kweli.
Ni kitu gani ambacho wewe kilikuvuta kufanya kupendezwa zaidi na sanaa hii ya maigizo?
Unajua, naweza nikasema kwamba kuna mwana falsafa mmoja aliandika Nyuvata akasema kwa sababu ya ugumu wa maisha na maumivu ya mapenzi, ndio maana akaamua kuandika hiyo kitu. So Chatumandota sanaa hii aliipenda muda, na kabla ya kuwa comedian alikuwa anafanya serious movie, lakini unajua kote ni kutafuta, lakini kwenye movie ni kugumu sana, tofauti na huku kwetu. So kwenye kutafuta nikaona huku kwa nini nashindwa, hebu nijaribu huku nione kuna matunda gani. That's why sasa hivi imekuwa hivi ambapo ilivyo.
Kwa nini ulitoka kwenye serious movie ukaingia kwenye comedian movie ama movie za uchekeshaji?
Movie serious nilianza muda sana, yani tangu 2009, lakini kulikuwa hamna matunda yoyote mpaka 2014 nasimama, hamna matunda yoyote. Lakini comedy nilianza 2015 mwezi wa sita mpaka 2016 mwezi wa sita, ni mwaka mmoja nilikuwa nimejitengenezea jina zuri ambalo yani mpaka sasa hivi linanipa matunda ambayo nashukuru Mungu.
Chatumandota, nahisi kama jina lako ni muunganiko wa majina mawili.
Yeah,
Alafu hii Mandota kama ni wa Makonde. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
mimi ni Kigoma.
Na kwa nini sasa hivi ni Chatumandota, kabla ya ilikuwa ni Hadija Mandota? Kwa nini ile Hadija ikafa ikaja Chatu?
Adija alikufa kwa sababu Adija ilibidi atafute mwenzie, unajua hata Adamu alivyoumbwa alitafutiwa Hawa.
Aha.
So Adija ilibidi atafutiwe mtu wake, mzacho akaja Chatu. Alipokuja Chatu basi tukasema tumfute Adija tuweke Chatu alafu awe Mandota. Kwa hiyo watu wawili, Chatu na Mandota.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kigoma, Kigoma.
Ah, kwa hiyo hiyo Mandota ilikuja tu.
Mandota alikuja.
Okay, kwa nini comedian wengi sana wa Tanzania, sijajua ni kwa nini, ndio maana nakuuliza wewe, waga wakiigiza vichekesho vyao hivi wanapenda kutumia nguo za kike, wanavaa mawigi, wanaweka matiti. Kwa nini hamjatumia hata idea nyingine kutofautisha na hii ambayo mnaitumia sasa hivi? Maanake tunaona ni mara nyingi sana inatumika kwa wachekeshaji wa Tanzania.
Unajua kabla Joti, tuseme Joti ndo alianza kufanya hizo mambo, alifanya akaja akastop. Wakati mimi naingia 2015, hawa sasa hivi wanaona uvumo walikuwa hawapo. Nikafikiria kwa yani nije na kitu gani ambacho Watanzania watanielewa kwa haraka na kunipenda kwa haraka. Nikasema acha nianze kuact mwanamke, lakini nikasema na act mwanamke ambaye sitotengeneza matiti ya bandia wala lipstick wala poda wala chochote, nitavaa gauni na mtandio peke yake, na hakika Watanzania wananipenda na kunielewa. Ubunifu wangu mimi ambao najitengenezea, wala sitoigiza sauti ya mwanamke vibaya, nitaongea sauti yangu hii ambayo naongea. Nashukuru Mungu niweza kufanya hicho kitu kwa mara ya kwanza, watu walikuwa waelewi, walikuwa wanasema, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kufanya walikuja wakaelewa na wakapenda na kuweza kunifananisha na mtu yoyote kwamba mbona unafanya kama mtu fulani. No, nilikuwa mimi kama mimi, so ule ulikuwa ni ubunifu wangu mimi. Hao ambao wanakuja sasa hivi wamekuja tu kwa sababu walishaona kuna watu ambao sisi tumefanya, wakaona hebu na sisi ngoja tufanye hii mwanamke. Lakini huwa nashauri kitu kimoja kwamba comedy ambaye anayekuja anafanya kama sisi aje na ubunifu wa tofauti. Sawa, unaweza kufanya mwanamke, lakini unaweza usidumu sana au usipendwe, mtu akaana kusema, ila ukija na ubunifu wako wa tofauti, hakika utapendwa. Mimi nikuja na ubunifu wangu, ndio maana mpaka leo studio inaendelea kuwa poa.
Na mtu akitaka kukuita katika vichekesho vyako hivi sasa, akataka uigize sasa kama Chatu, maana useme Chatu ni mwanamke, Mandota ni mwanaume, kwa hiyo akawa anatafuta mwenzi wake, unaenda.
Yeah, ndio. Yeah, anaenda anacheza Chatu kama Chatu, yani ataplay.
Kwa hiyo ukicheza Chatu kama Chatu hata kidogo ki hatua kidogo, labda ukaingiza sehemu ya mwanaume ukachanganya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sijakuelewa msema yani.
Yaani kama ukienda sehemu mtu aliyokuita anataka uigize kama nani Chatu, sio Mandota, unavaa kabisa huhusika wa unaigiza mwanzo mpaka mwisho ni mwanamke, ama kuna baadhi tu utateleza utaweka kile cha Mandota mwenyewe sasa?
Yeah, ndio. Ah, no. Yaani kama umeniita nije kucheza Chatu kama Chatu, yani mwanake umemuita mwanaume, basi ataplay mwanaume mwanzo mwisho, hata gusa Mandota hata kidogo.
Hauwezi.
Ila ukimuita Mandota atakuja Mandota na atakuwa style ya Mandota, atacheza Mandota mwanzo mwisho. Sasa wewe una
Kuna ugumu wote katika kipengele uliochangia sasa hivi cha uchekeshaji?
Ya, ugumu upo kwa sababu wamekuja watu wengi sana ambao wamekuja na support kubwa sana tofauti na mimi nilivyoanza. Mimi kwa sababu nilianza mwenyewe, ila waliokuja wamekuja na support, wanapushiwa sana, wanasogezwa. Ya, ugumu upo na changamoto zipo nyingi tu kwa sababu wanakuja na vitu kila siku.
Una mahusiano gani na Irene na Wolper, Jacqueline Wolper?
Ni dada yangu, ila sio dada wa kuzaliwa naye, ni dada ambaye ananisaidia, ananipush kazi zangu.
Aya, tuko na Chatumandota pamoja na Harmorapa, lakini ukiwa na chochote kile kitu cha kutaka kushare na watu hawa wawili, maswali au aidha ushauri, tumia pale kwenye 0716 217 251 na 0768 338 255. Lakini pia ukiwa na kijamvi chako tupia pale kwenye 0739 005 000 Mandota.
Ya.
Chatu naona mara nyingi unafanya kazi zikiwa katika mionekano tofauti tofauti. Ni kitu gani hasa ambacho unazingatia wakati wa kutengeneza kazi zako, kwa maana ya ujumbe na vile ambavyo unatarajia watu waweze kuona?
Mara nyingi huwa nazingatia vitu viwili au kimoja. Kwanza na shoot sana na simu tofauti na kamera, kwa sababu kamera kupata inakuwa ngumu, lakini kuna watu ambao wapo wananisaidia, wananipush, wananisogeza. Huwa napenda kufanya kitu ambacho story natunga mwenyewe, hamna mtu ananitungia. Sio kitu ambacho nazingatia, yule mtu ambaye ananishoot nimwelekeze na ashoot the way mimi ninavyotaka. Na ndio maana huwa napenda pia kuedit mwenyewe. Kama sito edit mwenyewe, basi ana edit nikae naye chini ili tu edit mwanzo mwisho na iendane na story ambayo inatakiwa hiyo, kwa sababu naweza nikakuachia kazi kwa edit afu nikasijaipenda, nitakwambia edit tena ukaona kama nakusumbua, ila tutakaa wote au nikaedit mwenyewe, basi kitu kitakuwa kizuri na mtazamaji ataelewa na atakipenda.
Lakini pia katika uchekeshaji huu huwaga mkichukua zile video mnazitupia katika mtandao wa YouTube. Ushawahi kufikiria kutumia njia nyingine? Maanake kuna wengine hawatumii smartphone, so wote ambao wako kwenye ulimwengu huu, kuna wengine mpaka sasa hivi wanatumia simu za kawaida. Sasa hamuoni kama mnawanyima uhuru wale ambao hawana smartphone?
Unajua kwa sasa hivi, kwa mara ya kwanza nilikuwa natumia sana Instagram tofauti na YouTube, lakini sasa hivi wengi sana wana visimu vidogo ambavyo vina support YouTube.
Yes.
Mimi naamini kwamba asilimia nyingi kuna watu sana wanakesha sana YouTube kuliko Instagram, kwa sababu wanaona Instagram waelewi kama YouTube. Mtu anaingia tu anafungua pale anaanza kuangalia video mbalimbali, na video zetu sisi huwa zinakaga kama trending pale juu. Ukibonyeza hivyo unaweza kukutana na video ya chat ukaangalia. Lakini vile vile tunapost pia na Facebook, kwa sababu pia kuna wengine ambao wanakesha sana Facebook, na Facebook pia ina support video. Yeah.
Yes, nisiwe mnafiki kutokana na kazi za Mandota nazifahamu na pia uwaga naziangalia. Lakini sasa katika nikiangalia angalia hivi naonaga mara nyingi sana uwaga unatumia baadhi ya nyimbo za wasanii ili kufikisha ujumbe kwa hadhira. Lakini pia nimeona kuna wimbo wa Rich Mavoko. Yes, kuna wimbo wa Diamond Platnumz, lakini pia kuna baadhi ya wasanii wenyewe kutoka Wasafi walikuposti, niliona pia. Lakini how comes kwa Diamond? Kwa Diamond unaona umefanya mara nyingi sana na hajaonyesha hata amsha amsha kidogo hata ya kuriposti.
Unajua mimi naamini vitu viwili. Diamond kwanza ananijua, alafu ananifuatilia na anaelewa nini nafanya. Support ya yeye kutoniposti, najua ni kwa nini aniposti. Unajua Mavoko ameniposti, Ichima na Levani ameniposti, Dalini hajawahi kuniposti, Lavalava, Malumboso pia hajawahi kuniposti. Lakini kuna support ambayo mimi wananipa ambayo inanitia nguvu kila siku naendelea kufanya kazi zao, kwamba nina future ambayo naangalia. Unajua kile tunachofanya ni malengo. Unajua, so ndio maana sikati tamaa. Hata ukiangalia kazi zangu za sasa hivi karibuni nyingi sana nimefanya za Wasafi, ingawa na wasanii wengine nafanya, lakini ni malengo ambayo mimi mwenyewe naangalia. Kuna malengo ambayo nime target, ndio maana sichoki kufanya kazi zao. Lakini naamini Diamond ananijua na anafuatilia nini nafanya.
Wewe unatamani labda nini kingetokea kwenye sanaa yako kwa hatua uliyofikia?
Kwa hatua niliyofikia, ningepata management ambayo ingeweza kunisaidia production, kwa sababu production imekuwa ni tatizo sana kwangu. Unajua kushikia simu sana, yani inakera, lakini inapendeza, lakini basi upate simu nzuri, so simu imradi simu. So ningepata production ambayo ingenisimamia vizuri, management ambayo tungefanya nayo kazi, ingekuwa ni vizuri.
Tuzungumze haya ya siku ya leo ambayo yanawahusu wengi. Wewe hayakuhusu, tarehe 14 haikuhusu.
Tarehe 14 inahusu kwa sababu tangu nianze kujua Valentine zote nilikuwaga single.
Uko single.
Ya, mpaka leo niko single.
Wewe uko chini ya miaka 18 au una zaidi ya miaka 18?
Na zaidi ya miaka 18.
Uko single ila marafiki wa mara moja moja si unapata?
Usingo tu, we single tu.
Napata. Yaani, napata lakini hawakai na hawakai.
Hawakai. Kwa nini hawakai?
Unajua wanasema wasanii sisi hatuaminiki kwamba hatuwezi kuwa mwanamke mmoja, si wanawake wengi nini hivyo.
Mm.
So
Na wewe umekubali kwamba wasikae.
nachana ujue bora mtu aamini anachokiamini.
Mm.
Ya hivyo ndio maana nimeamua kuwa single na nashukuru kuwa single, kuna vitu vingi ambavyo vimepungua kwa
Kama
Kwa mfano
magharama haya vizinga vizinga vipele vipele ya vimepungua sana.
mm.
wadada magarama magarama kwa Chatumandota.
Wewe upendi, kwa mfano kwa siku kama leo hivi ungekuwa na mpenzi wako, kitu gani ambacho usingekipenda kutoka kwake akufanyie?
Yaani pia cha kwanza kabisa angetaka kadi. Angetaka kadi, angetaka gauni, angetaka maua, si spray, angetaka vitu kurombozo kurombozo vingi sana, na hivyo vitu ambavyo yeye angevitaka vingekuwa vina gharama. Unajua kadi usingeweza kumpeleka 20,000 ya 20,000 sio 15,000. Angetaka kadi ya laki ufungue na makelele nini. Sasa mimi laki hiyo sio ningempa mamangu afanye vitu vingine.
Asante Hamza Ayubu, Power Family Group tokea Kinondoni, Dar es Salaam, kwa sasa yuko Makumbusho. Anapata vizuri sana kupitia akaunti ya Mzee wa Mikito ya YouTube. Anaendelea kuangalia, amesema msalimie Chatumandota.
Asante bro, thank you sana.
Yeah. Bwana Harmorapa, siku ya leo wewe ungependa ufanyiwe nini?
Oi oi. Siku ya leo.
Eh. Kwa mfano na rafiki yako wa kike ungependa akufanyie nini?
Kwa sababu sina pesa, siwezi kuzungumzia kwenye kitu chochote kile.
We kitu gani ambacho kwa mfano katika marafiki zako wa kike ambao umewahi kuwa nao huwa upendi, yani ulikuwa upendi?
Ah, vizinga.
Eh?
Vizinga vizinga vile bwana sababu.
Kizinga gani ambacho huwa kinakera zaidi? Kizinga cha muda gani yani?
Yaani sometimes anakupiga kizinga.
Cha mwaka.
Unajua yaani kinakuwa ile too much. Alafu sometimes unajua muda mwingine si unajua unakuwa mtu hauna. Alafu anapiga kizinga, alafu unajiuliza.
Mm.
Alafu sometimes anakuchukulia unazo. Sasa pale inakuwa mtihani.
Kuna sound ambayo unawahi kuikumbuka kwamba leo nimeongopewa, yani niliongopewa hivi.
Sasa zipo kibao sana.
Mm.
Zile za kusema da anaweza akasingizia hata nani mama anaumwa na nini zile.
Mm.
Kumbe anatafuta tu sababu yake ili hadi tu uweze kutuma muamala.
Mm. Kwa mfano siku ya leo wewe ungependa kumfanyia nini kama angelikuwepo?
Sasa naizungumzaje kitu ambacho hakipo sasa? Si nitakuwa najichumia dhambi mzee.
Haya, inawezekana. Wako wengi nini?
Hamna, hamna.
Eh?
Hamna, hawako wengi.
Yeah, eh? Bwana, asante msikilizaji, tuko na Harmorapa lakini pia tuko na Chatu Mandota hapa studio, na kama una chochote unaweza ukatupia hapo mawili matatu. Masakaranga, kama dakika mbili tatu hivi utuambie umekusanya kusanya nini huko.
Oh. Leo nimekusanya ishu ya Hamisa Mobetto. Unajua hii siku ya Valentine Days watu huwa wanakutana na wapenzi wao. Simaanishi kwamba mtu na mpenzi wake, hapana. Unajua mpenzi anaweza kawa yoyote yule, kuna mama, kuna baba, kuna mdogo, wazazi, walezi, yani mtu yoyote ambaye unahisi nampenda. Ndio maana siku ya leo. Lakini pia kwa upande wa Hamisa Mobetto bwana, alikuwa amesema, ameizungumzia hii siku ya leo kwamba anaifurahia, lakini sio kwamba anaifurahia kivile, kwa sababu yani siku kama ya leo anakumbuka marehemu baba yake alikuwa amefariki tarehe 14. Tumsikilize.
Well, unajua kuna watu wengi ambao wana enjoy Valentine's with something ambayo kama wana cherish mapenzi yao between mpenzi na mpenzi mwingine, lakini kwa watu kama sisi au kwa mimi hapa huwaga it's a bit sad kwangu mimi, huwaga sifurahii Valentine kwa sababu apparently babangu mimi alifariki siku ya Valentine's. Mimi Valentine's huwaga iko very sad, so maybe nadhani maybe for this year naweza nikaanza maybe kuzoea hili hali, lakini tangia kipindi cha mwisho it has been very difficult for me. Kwa hiyo ni ambayo kama like last year nilikuwa tu nimemfanyia dua, nimechoma ubani, nimemwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu I believe kama mapenzi na mtu, mapenzi ni kila siku, like mapenzi is everyday, it's an everyday thing. So if I love you and you love me too, ni kitu ambacho tutapendana kila siku. It doesn't take a special day for you to enjoy your love, kwa sababu if the love is there, it's always there.
Yes, if love is there, it's all there. Kama mapenzi yapo basi kila siku yapo. Lakini pia aliweza kuongezea kwamba alisema kuhusiana na hii siku ya Valentine Days bwana, tangia ianze Valentine's Day Yeye hajawahi hata siku moja kuwa na couple. Yaani Valentine's Day zote zilikuwa zinamkuta single. Sasa sijui. Sijui.
But mostly your Valentine's waga niko single. I don't know why, but it always happens like that. Kwa hiyo inakuwaga tu it's better for me kumwombea my dad.
Yes, amesema ni muda wote anakuwa yupo single. Yaani Valentine's zikija basi anakuwa yupo single. Mambo ndo kama hayo.
Aisha Princess anasemaje?
Aha.
Harmorapa mkali wa mabisho, unakosaje kipusa?
Ah!
Kwani mimi nani mzee nisikose?
Eh? Eh?
Kwani mimi nani sikose? Kawaida.
Hamo kiki zimeishia wapi au ilikuwa nguvu ya soda? Pasco Gervas mtoto wa Moro, mdau mkubwa wa ATM.
Kiki wala hazijaisha bwana, sijaishiwa yani.
Eh.
Waga zinanifuata sio kwa bado hazijanifuata, ila zikinifuata tauka nazo.
Hivi Harmorapa na nyumba Mikocheni au ilikuwa kiki by Latino? Au huyo Latino Mbagala?
Ala tena Mbagala. Niko sasa naishi Mbagala huko mwambie.
Mm.
Naishi Mbagala.
Umehamia Mbagala. Hili swali ni kweli una nyumba Mikocheni au ilikuwa kiki?
Yeah.
Talijibu hilo next week.
Ah.
Harmorapa anazingua au anadhani marafiki wa kike wote ni wapenzi? Queen from Moro Town. Umesikia Harmorapa?
Anamaanisha?
Kwani wewe una marafiki tu wa kike wa kawaida?
Ukaachia nao Valentine.
Uje amnaga mimi siamini kwamba kuna rafiki, yani rafiki wa kike na wa kiume, uje urafiki wao sometimes unakuwa mashaka mashaka. Kwanza ukaona rafiki yako wa kike, afu pia unamtamani tamani. Hamna urafiki, mimi sioni jamani. Mimi binafsi sioni.
Eh,
Na sije kuwa nao.
Tumuulize Chatumandota. Chatumandota, kutokana na hii kauli ya Harmorapa, wewe unasema nini kwa upande wako? Kuna uwezekano wa rafiki wa kiume na kike ukadumu au unakuwa nao na mnyapia nyapia?
Hata siku moja huwezi kumwacha fisi buchani afu ukawapiga asubuhi ukakuta nyama ziko salama. Hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo hata wewe max zako walikuwa hawana marafiki wanaume?
Walikuwa nao, ila sasa si unajua ndio hivyo, kuaminiana ni kudogo sana.
unachunga.
Ya, yani lazima utoe sana macho yani.
Eh.
Kweli.
Harmorapa, ni kitu gani ambacho ulishawahi kufanya kwa siri ili watu wasijue ila kwa wakawa wamejua? Baikulu aka Muha yuko Mwanza.
Sikumbuki yani, sikumbuki kwa haraka haraka yani.
Mm.
Sikumbuki ila vipo kwamba unafanya kwa siri afu mwisho wa siku unashangaa kilivyovuja. Afu mfano tu juzi juzi hapa kuna picha la sambaa mtandaoni nimeona toka juzi jana, afu sijui tu ilikotokea. Mfano hiyo kwanza sijui nani kanipiga, afu sijui imekwaje kwaje, afu nasambaa mtandaoni najua zile. Kwa hiyo hicho ni kitu cha siri, afu siwezi kimevuja.
Hiyo
Hiyo picha ikoje?
Siwezi kuisema iko vipi kwa sababu mimi kutagi tamtagi ile iko hivyo.
nitaje Harmorapa.
Kwa hiyo ile kitu cha siri afu kimevuja, afu sasa jishangae imekwaje kwaje, afu watu kila mtu sana anaipost afu anaandika anavyojua yeye.
Hello, this is Kevin kutoka Arusha. Swali hivi, Harmorapa bado mbaya vile vile. Hivi hivi unaichukuliaje? Hivi wewe unaichukuliaje?
Sasa huyu hapa inabidi umjibu wewe, yani wewe ndio unaniona, yeye hajaniona.
We mjibu hapa, kuna wengine wanakuona YouTube kwenye akaunti ya Mzee wa Mkito.
Anakuona hapa
Hapa anakuona, hapa unapoangalia.
Sasa mimi namjibuje yani?
hapa hapa.
Yani kwamba yeye si ananiona.
Lakini wewe unaichukuliaje hii watu wakisema? Maana naona watu wanazungumza sana.
Kawaida kwanza naona kawaida tu yani. Na kwanza nacheka afu nafurahi.
Mm.
Kwani sifa mwanaume ni nini? Uzuri au pesa?
Hamna kawaida, sifa mwanaume.
Eh.
Hamna, sio kwamba uzuri sio pesa, sema yani kwamba mwanaume tu kwamba mwanaume asifiwe uzuri cha kwanza.
Ah, lakini mbona Chatumandota ka handsome?
Yaani msango dogo dogo.
Eh, wewe unaichukuliaje hiyo kauli? Maana mimi siku ya kwanza nilivyokuona nikawa najua labda ni Hadija kweli, yani sure yani.
Kwa mwanaume bwana Msagasumu ametusaidia, amejibu hilo, lakini ila wadada ndio hivyo wamewekeza sana kwenye hela yani hivyo. Ila nashukuru kwangu mimi kanilopata wote hajawahi kuniombaga hela yani.
Ah, hasa gharama ulivyokuwa unasimulia mwanzo, gharama zilitoka wapi wakati hujawahi hata kuombwa hela?
Yeah. Unajua vizinga ambavyo walikuwa naomba wao, walikuwa naomba vizinga international yani kwamba mtu anakuwa muongo mpaka sometimes akwambia usiku mwema, unaweza kutoka nje kuangalia kweli usiku. Yani anakudanganya yani baby na shilingi 5,000, na shilingi 5,000 hapa nika nini ningepata 5,000, yani kwamba anajiongelesha kama unajua anataka hela tu, ila akuombi yani. Wewe nikatafuta 5,000, sasa ndio utafuta wapi wakati uko na mimi hapa, si useme tu nikupe. Kwa hiyo anatumia njia hizo hivyo yani.
Harmorapa, mizinga, mizinga watu wengi.
Oh,
Huu mzinga unaosemaje huu?
Mzinga kwanza ujue mizinga na hata mapenzi yenyewe yanakuwaga, ndio watu wengi kwanza kwenye mapenzi waga wanakimbiaga mambo kama hayo. Kwa sababu kama hivi siku za sikukuu kama hizi.
Dem kichomi.
Yaani siku kama hizi hapa hizi ujue mapenzi mengi yadumu kwa sababu mchizi siku nikianza kuchati chati nao tu cha kwanza ataanza baby sijui sijavaa sijui unajua zile. Kwa hiyo unaona wiki ngoja kwanza unaweza mwanaume kaanza kula ngumu kwanza ili hadi tu asiwe na hadi wiki ishe siku hizi.
Hadi wiki ishe.
Alafu baada hapo unaweza kujirudisha kidogo mambo ile sasa unajua. Sije siku ishaisha.
Ah, kumbe yupo.
Ah, sio mimi yani nazungumzia ni kawaida vizinga kama hivyo yani. Unaona?
Ah, eh.
Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Kwa hiyo sometimes muda kama hii, kipindi kama hiki, watu wengi waga wanakopa kopa vitu kama hivyo.
Eh. Hivi Harmorapa, Wema Sepetu ilikuwaje?
Ilikuwaje nini hapo?
Ah, watu si wameuliza tu Wema Sepetu ulikuwa unamsema sema.
Watu wameuliza.
Sasa
Picha limeishaje kwanza?
picha limeishaje?
Au bado matamanio yako?
Hatuwezi kukata tamaa.
Hata kwenye wimbo wake kamwimba.
Tukate tamaa sisi. Tafika tu itafahamika one day mwanangu.
Chatumandota, ikiwa ikikaribia siku ya sikukuu yoyote ile, ulivyokuwa na mtu wako, mpenzi wako, mwenzi wako au bani, ulikuwa unapigwa vizinga kama ulivyosema Harmorapa before wiki moja watu washerekee sikukuu yoyote ile?
Ah. Mm. Yaani kwanza ilikuwa ikifika tu kwamba najua sikukuu bado siku 3 siku 4 naanza kutuma message za kuumwa, yaani natangaza kwamba naumwa.
Mm.
Ni hivyo yani natangaza naumwa mpaka sikukuu inafika mimi naumwa tu, yaani naumwa taabani.
Ili jina la Hadija halijakuletea madhara yoyote, maanake hata the way unavyovaa kike kike vile mtu alivyokuwa afuatilia anaweza akajua kweli bwana Hadija.
Kama wewe unavyosema kwamba wengi sana walikuwa wanajua ni mwanamke automatically kwamba ni mwanamke. Hata ile clip ambayo nilikuwa najitambulisha naongea Kiingereza ambacho kilikuwa sio, walijua ni yule ni mwanamke, alafu ni kweli kwamba ni mtu wa Mtwara kutokea huko kwa kina Harmorapa, ila sio kweli, unajua hivyo. Lakini nashukuru Mungu baadaye amekuja ameelewa kwamba huyu ni mwanaume na huyu ni mwanawake. Yaani tuseme ni mtu mmoja ila ameamua kucheza mara mbili, mwanamke na mwanaume.
Chatu nakupa pongezi sana hapo kwenye point ulionena ya Kizinga kwa leo. Zile SMS za nikwambie kitu mai kwenye simu yako tu ikiingia bora uzime.
Yeah.
Ma huyu si Mama Angel wa Kisiro huyu.
Noma sana. Nikwambie kitu Mai. Mimi
Mm.
Ah,
napenda kuzitumia kwa sababu ndio hivyo, yani ndio tulivyo hivyo. Maanake mmeumbwa nyinyi kwa ajili ya mje kutusaidia sisi. Au unasemaje?
yaani mimi ukituma tu message nikwambie kitu, mimi naambia usiniambie.
Mm.
Ulipata changamoto gani kuhama katika series, kuigiza katika hizi movie za series alafu kaja za uchekeshaji?
Walikuwa hawaelewi ya nini nafanya, maana kipindi kile sisi tunaanza tulikuwa tunatumia sekunde 15. So kwa 15 tu kitu mtu acheke na mtu afanye aelewe. Nilikuwa nafanya hiyo bado nipo kwenye crew. Hata crew yangu alikuwa huyu anafanya vitu gani? Mbona kama anazingua hata mtaani kwamba nilikuwa kama anajitua hivi, anafanya kama mwanamke. Unajua ile kusema sema yani mtu anafanya nini aeleweki. Lakini nashukuru Mungu nilifanya ile clip ya Mayemu za Dija Mandota ilivyosambaa, alivyoiposti Lulu Elizabeth Mike ambaye sasa hivi yuko jela, akaiposti Muna Love, akaja akaposti na Opa, ndo alipoelewa kumbe ni huyu, kuna kitu anafanya, ndo akaanza kuwa attention na mimi na kwanza nifuatilie.
Mm. Hivi Chatu, umezungumza kitu kimoja kwamba umekuwa ukiigiza ile sura ya kike, na unajua bwana, ukiigiza vile kuna msemo unasemaga nini?
Yeah.
Mbona unacheka?
Nimefurahi kwa sababu unajua unachotaka kumaanisha. Au wewe Chatu hujaelewa?
Shamuelewa watu, acha tumsikilize.
Sasa msikilizaji tu ndo hajaelewa, mfafanulie msikilizaji. Mimi nimekuelewa.
Oh, chapati za maji.
Mayai.
Huyu mtoto vipi?
Unajua kweli kwa sababu hata makameramani wangu ambao wananishutiki pia wanasemaga yaani hivyo unavyofanya alafu mimi ndio nije nikutongoze hivyo kweli. Mimi nachekaga naambia mbona vitendo wanapenda, wakiniona wanafurahi, yani kwanza waamini kama kweli ni mtu mwenyewe ndio huyu, huwa anakuja na shangwe zile fresh.
Da.
Ila kuna ambao sema akili zao kidogo hazijatimia, wanafikiriaga hivyo kwamba huyu anaweza kaa, lakini sio kweli, ni hizi kawaida. Hii ni kazi, tukishakutoka kwenye kazi.
Hii changamoto unaichukuliaje? Yaani imeshawahi kukuathiri labda kwenye shughuli zako na
Kukuathiri.
Ishawahi kuniathiri mpaka hata dadangu Hope aliingiliaga kati.
Ah.
Kuna shabiki alikuja akacomment kabisa kwamba mimi sipendi unavyovaa madera, sijui hata Mungu mwenyewe ajui, hata kama utafuta hela sio kuvaa nguo za kike, sio alitoka povu jingi. Nikachukua tu ile ka screenshot nikapost. Katika jamani, hii ni sawa.
Watu wadau wengi kwamba walichangia ile mada na walimsema, na nashukuru, ndio maana kwamba hata dada aliingilia kati hapa alinisaidia. Basi ilibidi tu mimi nimjibu kwa video kwamba nafanya hivi kwa maana hii, sikutaka kumjibu kiugomvi yani. Ila alikuja DM, sijajua alikuwa anatafuta kiki sijui, akaomba msamaha. Sikumjibu chochote, sikufanya chochote, nikaachana naye. Alipoona vile akarudi tena, kwa ngoja niachane naye tu, ni kazi, ni changamoto za kazi, acha nipambane. Ila sasa hivi wanaelewa, hamna mtu ambaye anasema kitu kama hicho.
Yes, asante. Hizi hapa ni dakika zimeondoka, naona tuelekee kwanza UEFA. Ni oi,
UEFA oi.
Oi! Oi!
muda wa michezo.
Oi.
Yes, msikilizaji, moja kwa moja endelea kuwepo hapo.
Eh bwana, Isa mkashakuja Isa.
ATM ndo liko hewani, lakini kaa hapo hapo usiondoke. Saa hizi tunakwenda kwenye michezo.
Kwenye UEFA eh.
Yeah.
OG up in the place. Hey, yo, Petro, what's happening?
Nelson.
Chonjo mwanangu, niko na the OG two beside me, nyama choma ndo flavor watu kichapa hizi maraundi, ni masoda baridi
Sina Harmorapa. Ngoja nipige na nyie wote selfie.
Wewe fresh,
tukiwa wawili, sivio ya
Harmorapa ngoja nipige na
ila una maswali mengi sana ya kujibu
sisi halisi, niko finer than diamond, mimi nimejaa na utamu kasisi,
wote
Lini?
hii ni ya wale mafisi,
wampigie Harmorapa. Njoeni nipige na nyie
message,
kuringa lazima inabidi, Samantha mwenyewe
selfie.
ila sikia
hafiki.
Yo, Petro, chill out.
fresh, unaweza ukasepa.
Alikuja kubonga story ya Samantha. Kwani vipi? Kani swali then kali si gonna answer.
Ah,
Tell the fans to get them hands up. And nobody take no chances.
woo!
Na wataka niwapeleke mitini nini baka watowe ransom. Mama.